Right, basi design kama hii ni kwa hapa basi, this is a true story. This is from a true story. Basi ni kisa fulani kiliweza kutendeka during the Second World War. Ala, wakati ambapo hapa basi bila shaka pale vita za pili za dunia zilikuwa zinaendelea, hapa basi bila shaka pale Wajerumani waliweza kutengeneza hapa basi bila shaka pale Reba Camp, picha Escape from Sobibor. Sijokasao, this is a true story. Ala, na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale hapa ni upande wa Sobibor kule nchini Poland, ambako hapa basi bila shaka pale wasikia Wajerumani during the Second World War, Wajerumani waliamua kuangamiza hapa basi Majews chini ya utawala basi wa Hitler during the Second World War. Ala, kwa hivyo hapa basi bila shaka pale kukawa wanaenda basi wanadai watu watakuja ara zenye hizi basi ati wanadai usaidizi, lakini kumbe mkifika hapa inakuwa hapa basi bila shaka pale nyinyi ni maprisoners. Huyu ni mzee fulani kwa jina la Leon. Hao nao ni maprisoners Jews. Hawa ni majews ambao ni maprisoner kwa ile camp. Kumbe kwa muda mrefu zaidi wamekuwa wakipanga namna venye wanaweza hepa kuchomoka kwa hii Reba camp, hii prison.
Motion is crazy.
Mwanzo wakati vita zilikuwa zinaendelea, watu walikuwa wanadanganywa tu wakuja ara zenye hizi hapa basi mtasaidiwa, mnakaa design ati mnadanganywa mtakuwa mnakaa design ya refugees camp, lakini kumbe mkipata hapa inakuwa ni mateso, inakuwa ni mateso. Ala, hata hivyo kuna wale hapa si maguards, kwa jina lingine wanaitwa magati. Kuna agati ni majusi ndio, lakini wameamua kuwa guards kuangalia wenzao juu ya mateso ambayo wamekuwa wakipewa hapa hapa. Basi bila shaka pale moja kati ya wale maprisoners waliamua kuhepa, ndio hawa shasha maridadi kata segenge wanataka kuhepa. Wono wono babarai parade. Wakati wa parade hapa basi bila shaka pale ukafika, cheki maneno, na wale wamevaa design kama hiyo, wale sasa ambao wakuingilia ni majuzi ndio, lakini wamepatiwa kazi ya nini? Wamepewa kazi ya kuwa hapa basi maguards kuchunga wenzao. Hao nao wameamua kuhepa. Cheki maneno, wameamua kuhepa. Ala, huku basi walikata segengi, kisha wakaambia ni hedi mudhe, sasa hatutakubali kuendelea tena kuwa basi maprisoners. Lakini kumbe kuna randomized makusha wakaonekana na wenzao wako kwa parade. Cheki maneno, wenzao wako kwa parade manzi. Sasa there is no way you can get away kutoka pa. Huyu alisikia wewe unaangalia nini? Nikiurarora ni watu wanajaribu kuwepo, wanapigwa marasasi huku maguards. Hawa nimekuambia ni maguards. Hawa wako na uniform hapa basi za blue ni maguards, lakini bado ni majews. Nataka ushike na uelewa vizuri zaidi. Hawa ni majews, yani hawa na wale ambao wametekwa nyara, yani wale wamevaa uniform za blue bado pia wao ni maprisoners, lakini wamepewa nini? Wamepewa kazi ya kuwa maguards. Alright. Hapa basi kumbe inakuwa ndivyo hivyo. Karibu kila siku gari la moshi huwaga linakuja kupita ara zenyewe hizi. Mwanzo it is during the Second World War, watu walikuwa basi bila shaka pale, ama watu hapa basi wana panda kwa gari la moshi, wanaambiwa tu wanapelekwa pale pazuri, watapata maisha mazuri. Kumbe wapi? Sasa hawa kwa raia kwanza ndio nakwambia ni maguards. Watu wa ukoo wao, yani majews, ndio wananyanyaswa, hali kadhalika basi na kuuawa, lakini wao wakaona vizuri kuwa guards kuliko kuendelea kuteswa. Sasa wanakuwa maguards sare kama hiyo. Wajerumani na wao ndio hawa, ni watu ambao basi wako chini ya Hitler. Alright.
Ikasemekana kuna gari la moshi ambalo linakuingilia traffic kidogo kidogo hapa, lakini zitaisha. Kuna gari la moshi ambalo linakuingilia na linaleta maprisoners wapya. Mkikamatwa hata gari la moshi likiletwa hapa, mnaambiwa vizuri zaidi ati mnakuja kupewa pahali pa kujificha, lakini ukweli ulioko ni kuwa mnakuja kuteswa. Mwanzo hili kampo basi ni la Wajerumani, Wajerumani ambao walikuwa wameamua kuangamiza kabisa kabisa maJews. Oi, Rayon huyo mzee mtazama vizuri zaidi. Wengine wamekuja na njaa, hawajapata msosi, wanaona sasa hapa ndiko watasaidika. Cheki. Kumeelewa, vita zilikuwa zinaendelea dunia mzima during the Second World War. Iko basi ni mwaka 1943, during the Second World War. Gari moshi likasimama. Alright. Wale ambao wanaletwa basi amini usiamini, wa wengi basi bila shaka para kuwa ni maJews, wanaamini kuwa hapo watapata usaidizi. Wamebebwa wengi zaidi, wanaambiwa ati hapa ndipo kuna usaidizi. Kwa hivyo walianza basi kumwagika stari kama hii, wakiamini hapa wataweza kukaa maisha mazuri juu wao ni wakimbizi, wamekimbilia usalama juu vita zinaendelea. Ni kina mama, watoto, watu aina zote, ni watu aina yote hapa basi wako hara zenye hizi. Huyu manzi mtazame zaidi, basi jina lake ni Lucas. Lucas ni huyu mama hapa. Basi gari la moshi limefika, wanaamini hapa wamekuja kusaidiwa, watapata vya, na ni wengi, ni watu wengi zaidi. Hapa kuna itrafu kidogo kidogo pale, hapa kuna itrafu lakini zitaisha punde si punde. Alright, itrafu kidogo hapo tu. Kisha baada ya watu wote hapa basi bila shaka pale kufanya nini? Baada ya watu wote kuwa wameshuka diseni kama hii, walikuja kuonyesha sasa venye ambavyo wataweza kukaa. Huku wakafahamishwa lazima watenganishwe mara mbili. Wanaume, kijana wa kuanzia miaka 14 na wanaume wengine wote basi watu wazima wakae pande moja, nao kina mama na watoto wa chini ya miaka 14 wakae pande moja. Huyo mzee mtazama vizuri zaidi na mfanye haraka iwezekanavyo. Wakafahamishwa kina mama na watoto wakae pande moja, wanaume na vijana wote ambao wako na umri wa miaka 14 kwenda juu wakae pande moja. Aish, na hawa wote ni maJews. Check maneno sasa. Ikawa basi kijana kama huyu kwa jina la Snow na kisi hapa basi bila shaka pale sistake akakisi mamake na akakisi hapa basi babake na akakisi bradhake huyu kijana basi kwa jina la Snow, huku akitenganishwa na familia lake, akatenganishwa na bradhake mdogo, manake bradhake mdogo ni wa chini ya umri, jina bradhake jina lake ni Moses. Yule bradhake ni wa chini ya umri wa miaka 14. Moses ana chini ya umri wa miaka 14, kwa hivyo anakaa pamoja na wanawake. Kwa hivyo huko basi Snow wakabakia upande mwingine wa kwetu na babake. Lakini kuna mdhii mmoja alitazama akaona hapana, hapa ni kama tumedanganywa, huu ni urimo. Akacheki huku niko kuheo irio tunapatiwa machakula tulikuwa tumesimamiwa na bunduki. Alicheki akaona kweli, na akatazama akaona wote ni Wajerumani, akajua watu wameamua kutumaliza. Kwa hivyo mudhe alijamu. Cheki maneno, wanaruona anarumenya we muthigari hapa kuna tafutafu kwenye mwanzo mwanzo o nĩ tĩri wa mwene Nyaga. Mungu ndiye alituumba na akasema majuzi wakae hapa duniani, na nyinyi venye mnataka kutufanyia one day one time mugatuĩka rũkũngũ inyuĩ. Nyinyi wa Jerumani, one day mutakuwa vumbi. Na wĩtĩkie wĩ mwanarĩ ndagwĩta kipi ate kipi kipi gĩkĩ bwana kutoa pisto aliambiwa hapana. Huku mudhari aliambiwa na sergeant namna gani? Stay here and don't move until I tell you to. Usitoke hapa mothe.
You stand right here and don't move till I tell you.
Until I tell you don't move. Ukae hapo. Muthe ameng'athia. Muthe ni mjuu. Anashindwa basi mbona wakuja basi bila shaka pale kuanza kufanyiwa stari kama hii. Baada basi ya kutawanyika kwa wanawake wako pande moja na watoto na wazee na wanaume wako pande moja. Ikasemekana kama haba basi bila shaka pale unajua uko na cause fulani.
Kama unajua uko na kozi fulani, either wewe ni tailor ama ni nini, ujitokeze. Waliamua hapa tutakuwa tunawapatia chakula, lakini kazi lazima mfanye. Utapata chakula, huyo nawahurumia. Rayon anawahurumia. Ngai iliyo ni dhawa dhawa. Kuna kila muliriaga. Wakaamua mtakuwa mnapata chakula na mtakuwa mnapata nafasi ya kwenda kutembelea watu wenyu. Na juu kumetokea typhoid sehemu zingine, huko no tukulia kweli. Na juu kumetokea typhoid pahali pengine, lazima watu wataweza kuoga.
Unfortunately, there have been reports that typhus on several labor camps.
Typhoid zimetokea in several river camps. Yani kuna ugonjwa wa typhoid umetokea, kwa hivyo mtaoshwa na maji moto.
Where you will each have a hot shower. Naturally, men and women will shower separately. Women will have their
Wanaume na wanawake wataoga sehemu mbalimbali. Sasa Snow anatazama Moses aliye brother yake, wanajiuliza what will happen next.
The easier your day will be.
Kisha ikasemekana hapa basi bila shaka pale juu hapa ni pahali pa kufanya kazi. Lazima watu waanze basi kusema ile kazi unafanya. You must be a professional. Kwa hivyo wakaanza kuitisha hapa basi watu wenye utaalamu, mafundi. I need some shoemaker. Sasa kumbe Lucas wakati alikuwa anashuka gari la moshi aliambiagwa na Rayon aseme yeye ni professional. Kwa hivyo alisema yeye basi ni mtu wa kushona fulana.
Any experience? Shoemaker forward.
Step forward. Anajua kushona fulana, kwa hivyo akachomoka.
Are there any personal shoemakers?
Shoemaker
Yes, I'm a shoemaker, sir.
ama shoemaker.
First.
Huyu na yeye hapa si bila shaka pale Isaac aliambiagwa hapa basi bila shaka pale na jamaa fulani aseme ati yeye ni shoemaker. Sasa akaambia bibi yake onauga ni utumaga kiratu.
Sir, I'm a shoemaker.
Manza akasema pia anashonaga fulana. Is this your child? Rudi huko. Malega. Kuna tafuta professionals, mtu anaweza fanya kitu. Mtu wa kutengeneza kitu. Sasa naye kijana wetu Snow akadema goldsmith. Mimi ni goldsmith, naweza tengeneza jewelries. Na ino toolbox yako.
All right.
Akidai na brother mdogo tunafanya na yeye. Hi, hi sir.
My brother, he's a goldsmith too.
Yeah, my brother is a goldsmith.
We can make
Tunatengenezaka naye hizi vitu jewelries. Duke duke nikiwa ina wana duke.
Step forward.
Alafu akasema, what about our father? Baba yetu hajui kitu lakini sisi tunajua kutengeneza. Sisi tukae tu na baba yetu. Waliambiwa namna gani? Sikiza.
I want sir. That's no. What about your father? Never mind him.
Don't mind him, wacha kae huko, niwendire muno. Kae hau ciana ciakwa. Guku wira ni kuria guku, wira ni kuria.
The other stuff, sir. Very experienced, see?
Ya, hata mimi naweza basi kutengeneza vitu.
Step forward.
Step forward. Oh, niguga ati wira ndutaga nigetha no wira no kuria. Sasa watu wengine ni wajinga, wanasema ati wao hakuna kazi wanajua, ili kazi yao ikuage ni kukula. Sasa ilisemekana mtu yeyote ambaye hapa basi bila shaka pale hakuna kazi anafanyaga, apelekwe kwa shawa akaoshwe. Juu ati kuna typhoid imetokea, waoshwe na maji moto. Unaona? Sasa unaaga bibi yako. Sasa hapa basi bila shaka pale Isaac alimuaga bibi yake. Mwanzo Isaac anampenda sana bibi yake. Twathi kwĩyoga, twathi kwĩyoga. Tukuona twarikia kwĩyoga. Basi naye Moses wakaaga sister yao na mama yao. Huku basi wako pamoja na baba yao. Bye. Mwanzo wanapelekwa kwa shawa wakaoge. Wanapelekwa kwa shawa wakaoge. Waona? Kwa hivyo remember design kama hii hapa si bila shaka para kupelekwa kwa shawa wakaoge. Kila mtu anaaga basi familia yake mwanzo. Hamjui watapelekwa kufanya kazi wapi. Kuna tuguka, but they are all Jews. Wote ni majews. Hapa basi bila shaka pale wanaenda nini? Kuoga. Wale wote ambao hawana professional yoyote. Kuna itrafu kidogo. Wale wote ambao hawana professional, yani hauna kazi ambayo umesomea, hakuna kosi uko nayo, walipelekwa kwenda kuoga ili typhoid isikuje kwa hii river camp, ili typhoid wasilete chawa na kunguni. Kwa hivyo wakapelekwa basi pahali pa kuoga, wakapelekwa kule wakaoga. Oe mother, bye. Sasa unaye Snow wakiwa na Moses wanaaga baba yao, alikadhalika hapo basi mama yao na sister yao. Ala, kila mtu basi anaaga manake hamjui utapelekwa kazi wapi, lakini wanaenda kuoga.
Ulisikia basi sergeant akidai kuna typhoid imetokea, kwa hivyo lazima watu waweze kuoga, sharti watu waweze kuoga. Huku na Lucas ndio huyo, walikuwa na manzi kwa jina Posh na Naomi.
Raji.
Jina langu ni Poshi.
I'm Lucas.
I'm Lucas. Na mimi am Naomi. Naomi alificha mtoto wake, lakini cheki sasa kwa Ireba camp. Mzee mwenye aliambiwa asimame hapa na asitoke, alikuja kupatiwa chakula chake. Juu ulisikia huku ni chakula. Chakula gani? Maskini. Na irio mutira mwaka kulia. Sasa wenye walikuja hapa zamani kama akina Leon, mmoja alipigwa risasi kwa kutisha askari Mjerumani. Lucas ndiye alistuka. Lucas ndiye alistuka. Sasa mpaka walistuka. Mwadhani, kwani what the hell is going on? Na kazi ikaendelea. Wow. Wale walienda kuoga wakaenda kuoga, wale ambao ni maprofessional. Sasa kila mtu basi mwenye alisema anajua kushona anapelekwa pahali kuna mafundi. Huku basi naye Snow wakuwa na Moses wa kwara zenye hizi ni mabrothers. Lakini Isaac alikuja kuwekwa hapa pahali pa kushona viatu. Akapata
Welcome. I'm Isaac.
Yeah, I'm Isaac. Mbona uliniambia niseme mimi ni shoemaker? Na mimi sijui kutengeneza viatu.
The SS and the Ukrainian Guards. How did you know I was a shoemaker?
Ulijuaje mimi ni shoemaker? Alimwambia sikujua, lakini niliona wewe ni mtu ambaye tunaweza saidiana kwa hii labor camp.
I don't torture you. It happens here all the time.
Ai. Lakini Isaac hakuelewa ni kwa nini. Juu huyu mzee alimwambiaga vizuri sana basi huyu shoemaker alimwambia Isaac fanya hivi, wewe useme wewe ni shoemaker. Yaani shoemaker kwa wale wajui ni fundi wa viatu. Fundi wa viatu ndiye shoemaker. Kwa hivyo basi bila shaka pale yule alimwambia useme wewe ni shoemaker. Sasa jamaa anashindwa, mbona uliniambia niseme mimi ni shoemaker? Aish, mamazi na wareta pale hapa kuna mafundi wa nguo na kadhalika. Sasa naye Lucas aliambiagwa aseme yeye ni fundi wa nguo na Rayon. Yeye hakujua ni kwa nini, lakini akaamua tu kusema yeye ni fundi wa nguo. Lakini to make the matter worse hapa basi bila shaka pale yule manze kwa jina la Naomi. Naomi alikuja na mtoto wake. Naomi alificha mtoto wake kwa kibeti. Huko basi wakwara zenyewe wamekuja mara moja. Ai, mtoi ndiye huyu. Na kama kuna kitu Wajerumani hawatakagi kuona ni mtoto. Huko kaanza kuambia na wale walikuja hapa awali, wenye wameishi sana hapa, wanamwambia ai, unawezaje lete mtoto wa rais? Unaweza fanya sisi wote tunyume chakula ama tuwawe? Unawezaje basi bila shaka pale leta mtoto? Wow. Siku ya kwanza mtoto anaenda kulia. Sasa Lucas hajui kushona, alijidunga.
If she has a baby in here.
Huko wengine wakaanza kulalamika, unawezaje leta mtoto hapa? Lakini Lucas waliuliza kama ni wako ungefanya nini?
What would you do if that was your baby?
What will you do if that was your baby? Punde si punde, masoja wa Kijerumani. Naelewa sasa manze wetu amejidunga, na kujidunga ni kuoneshana wewe hujui kushona. Wakati masoja wale kuingilia na Lucas amejidunga, soja moja akaona Lucas huyu manze amejidunga, na ni kuoneshana ulidanganyana, amejidunga, ndio hiyo damu. Lakini kumbe kwa bahati ya Mungu kulikuwa kunahitajika mtu wa kwenda kuchunga sungura.
You have experience?
I have.
Stand up.
Stand up. Unajua kuchunga sungura?
Rabbits and chickens.
Akadai kwetu nyumbani kulikuwaga na sungura na kuku, kwa hivyo najua kuzichunga. Twende, umepata kazi nyingine, togethie. Alibahatika. Mwanzo angejulikana alidanganyana ati na hajui kushona. Alimcheki Naomi, akamcheki Posh, akawaaga. Mwanzo umesikia sasa amepatiwa kazi mpya ya kuchunga sungura. Dugura. Alright. Lakini wakati basi alipatiwa yule guard, huyu sio soja, huyu ni guard. Alikuja kumuuliza hapa basi, you are a Jews. Wewe ni Jews. How comes hapa basi uko na kiboko? How comes wewe uko na kiboko? Na vile tunaona wafanyikazi wote basi ni majews, sisi ndio prisoners. Na wewe ni Jews. Unawezaje enda basi bila shaka pale kuwa guard dhidi ya majews wenzako?
You better know what you are doing.
You are a Jew.
All the couple. Does that mean you're in charge of all the couples?
Yes.
Are you Jewish?
You are Jews? Any.
Jews here.
A Jew and you work for the Nazis?
I have no...
Huh? You are a Jews and you work for the Nazis. Nazis ni sawa na wa Majerumani. Alimwambia I have no otherwise. Lazima nifanye hivi to survive. Ilo wale wamekuja juzi hawajui hapa hakuna nyanya yako, hawajui hapa hakuna mtu mzuri kwako. Haya, hawajui venye kunaendeleaga. Sasa wakati hapa basi yule Isaac alibonga na yule Shoemaker. Shoemaker alimwambia akitaka kujua venye mambo yanaendeleaga zenyewe hizi atafute Rayon. Kwa hivyo Isaac aliamua kuja kutafuta Rayon. Ile Rayon amwambia hapa basi venye mambo yanaendeleaga hizi. Kapata kumbe hapa ndipo watu nakuja kupatana jioni.
Do you think we're in the room? I don't.
Haya, hapa basi watu wengi hapa ndipo nakutanaga, hapa ndipo nakuja kucheza nini, kupendana. Isaac naye ndio huyo. Anataka Rayon. Kona hapo watu wanakaa pozi zaidi wenye walikuja hapa awali. Pia Naomi naye na mtoto wake ndio huyo. Naomi na mtoto wake wako mtaa. Watu wengine huko washapendana. Kuna mudo kwa jina la Ibrahimu. Wote wako ara zenyewe hizi. Wengine huko washapendana. Ikaigo huko guthiaga atia? Leon naye ndio yule anabonga na waje. Sasa Isaac alicheki akaona, he, hapa napo kuna watu wanapendana. Wanakula msosi. Wamekula sapa na huku sapa ionekanagi. Juu jamani God ana kwa ubao walijam oni olimu.
Stop your fishes, right?
Tiga ikuri uguo muraria. Mureciria tutina ng'aragu. Huh? Ti wewe ni God utapatia huyo manzi wako ithuĩ tũkũrĩa ndui. Huh? Na ni God. Alimwambia hata kama mimi ni Jews, I can kill you. Toa irio. Chakula unachukua na nguvu. Walianza kumnyonga juu ya jaba na wako ubao. Salala. Hey! Lakini Leon aliwaambia hapana. Kama tuna nguvu ya kupigana, tupigane na wale watu wametuleta hapa.
We fight among ourselves. If we have energy to spend, let's spend it against those who have reduced us to this.
Yeah, let us use it to those guys who reduced us to this. Kama tuna nguvu ya kupigana, tupige wale watu ambao wametufanya maprisoner sara hizi. Okay. Nyuma na kienyo kia kagumu, tukuria na bobo yakwa, okay? Negera andu acio ahũtu. Na ni kweli wako ubao. Kwako ulikuwa umezoea kupika lunch sapa na kila wakati unapika gayanai, lakini hapo unakula once, mara moja. Are you Rayon?
I thought so. Samuel said I should see you.
Naitwa Isaac. Mi naitwa Isaac na hapa basi yule Shoemaker yani Samuel aliniambia naweza bonga na wewe. Ati wewe ndio umekaa sana hapa basi na unajua mambo mengi kuhusu hii Reba Camp hapa Sobibo. Hello. Lakini hapa basi bila shaka pale alifahamishwa enyewe ukweli ulioko. Kumbe hapa basi Leon sasa alimfahamisha kuwa ukweli ulioko wamekuwa wakipanga kuescape. Mwanzo wao pia waliweza kudanganywa stari kama hiyo, wakaletwa ardhi zenyewe hizi, wakafahamishwa kuwa hapa basi bila shaka pale ati watakuwa wanapata chakula na kadhalika, lakini wamekuja kudiscover kuwa hapa ni mateso na kazi ngumu. Ala, kwa hivyo alikuja kufahamishwa hapa basi ile plan tuko nao ni kuescape. Ile mipango tuko nao hapa basi ni kupanga kuhepa, na tunatafuta wanaume ambao unajua chenye ambacho tutakwambia hapa huwezi ropokwa. Lakini Isaac hapa akasema I swear by God I can never tell anybody.
But whatever you say here, whatever you say must be kept secret at all costs. I swear to God, I'd rather die right here, right now, than to...
Yeah, I swear to God kaba gukua. Siwezi toboa siri kama ni siri ya kuhepa tondu kundu guku ni ndona ti kwega hakuria kwanza mirire niho matuhinyiriirie muno. Angĩkorwo kũrĩa rita rĩmwe na nĩgũcama ti kũrĩa rĩ na tũkerwo nĩ warĩa na ũkarĩa thutha wa 24 hours rĩ, mimi nataka kuhepa. Lakini akamuuliza sasa, fanya hivi Leon, mimi nataka kuhepa, lakini tafadhali wacha nikuje na bibi yangu na mtoto wangu tuhepe pamoja, juu siwezi nikakubali kuwaacha hapa. Ati bibi yako? Bibi yako ako wapi? Aliambiwa kama ulikuja hapa na bibi na sio professional na mtoto, sahau na wao kabisa, you'll never see them again. Ki magithire gwithamba, mathire gwithamba, twerirwo andũ mathi gũthambio. Akaambiwa tafadhali sahau na wewe na wao kabisa. Mutumia wakwa ndamuona magithire Gwithamba. Akaambiwa tafadhali sahau na wao. Akaambiwa hebu angalia. We Ithaka. Angalia pale. Angalia hiyo moto. Huku gũtirĩ ngũ. Kuni ni miili ya binadamu. Miili ya binadamu ndiyo kuni. Isaac hakuamini. Sasa Lucas hana habari. Enyewe Lucas alijiona hapa si Isaac ameonyeshwa kitu. Lucas ni huyu manze. Aliona Isaac ameonyeshwa kitu akalia naye akatazama. Lakini Isaac aliambiwa life, sahau na bibi yako na mtoto. Na usahau kabisa. Rafu kidogo pale. Hello, testing. Hello, testing. Alright. Kumbe hapa basi bila shaka pale sasa Moses brother Snow alitumwa kuja kuchukua kasehemu ka dhahabu ili wamtengenezee sergeant hapa basi bila shaka pale hando ya dhahabu. Bash cheka maneno. Aliruhusiwa kuingia. Aliruhusiwa kuingia. Kijana wetu Moses. Sasa ndipo alikuja kuona watu wenye naambia watu wanakuja kuoga. Hao wote wako Kinoi. Alitazama. Akaona watu wakuwa Vinoi. Wanaingia kura upande wa nani? Atu wanaenda kuoga ili kumaliza typhoid. Lakini venye waliingia hivyo tu, hakika kukafungwa, alisikia masauti ya kilio. Cheki, mwanzo ni kweli kabisa kabisa ni kuchomwa, wanachomwa. Wanatumiwa design ya kuni. Wanapiga mayai. Wai! Guy! Magadi wengine wako pande wengi washazoea. Watu wanateketezwa stari kama hiyo. Huo ni moshi. Hiyo ni moshi manzi. Kijana kamoja kaliamua kuepa. Dogi katumwa. Woi, hado hahe. Dogi, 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 dogi. Maskini mtoto kakamatwa na kususiwa na dogi. Moses alishuhudia. Hakuna pahali watu wanapelekagwa wakaoge, hakuna kuosha watu wanaoshagwa. Hii moshi ni ya nyama za binadamu. Hiyo moshi ni ya nyama za binadamu. Hakuna kuoshwa. Kama hamna kazi unafanyaga, kama hamna kazi unafanyaga, unateketezwa, unauawa. Mwanzo mishoni wa Jerumani ilikuwa ni kuangamiza majuzi wote, kuwatambariza. Sasa kijana wetu Moses alikuja mbio mbio. Moses alikuja mbio mbio.
Moses!
Oh my God.
Moses!
Moses, what happened?
Is
Alimwambia brother yake, unajua nini? Pahali watu wanasemekanaga tu wanaenda kuoshwa. Wakati nienda kuchukua ikasehemu ka dhahabu, niliona watu hakuna kuoshwa na washagwa. Our parent, our sister, they are murdered. Ni kuteketezwa, wanateketezwa.
No, I'll kill.
They are killed, man.
I saw the dead bodies.
Nimeona kila kitu.
Babies.
Mpaka watoto
All twisted together.
wote wamevuliwa manguo, wanaingizwa ndani, moto na kichwa, wanapiga makelele. Mpaka mama yetu, baba yetu na sister yetu ni kuteketezwa. Oh yeah, Snow hakuamini. Lakini alimuuliza Travis, you knew this? Lakini Travis akamwambia, niliambiwa na sergeant, nikijaribu niseme nitauawa.
They said if I told anyone, they'd kill me.
They'll kill me. They kill me. Alimwambia ndio, wazazi wako wameuawa na watu wengineo wengi. Lakini ukweli ulioko ni kuwa watu wote wenye walikuja hapa awali wanajua hivyo. Sasa Snow ndiye hakuamini. Sasa alikuja akapata huku watu waga basi wanamaliza stress kwa kucheza mziki, kufurahia na kucheza design kama hiyo. Snow sasa ako na machungu. Ni wakati amejua kuwa hapa basi watu wanauawa. Alikuja kutafuta Rayon.
I am. I am. You're the new goldsmith.
You are the new goldsmith. Snow, toka. Mnanisalimia kitu gani? Mnawezaje kuja kukaa mfanyia watu kazi? Watu ambao wanaua watu wenyu, wanaua wazazi wenyu, wanaua familia zetu. Mnawezaje kuja kukaa hapa mnawafanyia kazi? Alilete shida, lakini aliulizwa na Snow, ama Snow aliulizwa na Leon. Juu sasa umejua aliua wazazi wako, what are you gonna do?
Ukatae kufanya kazi uwawe ama utaendelea kuwatengeneza jewelries?
Jewelry for them. What will you do? Refuse? Consider yourself an honored person because you let them kill you?
Ha? Ukatae alafu uwawe? Ile kitu tuko tunafanya hapa, tunajaribu kusurvive for one reason, revenge.
It's the same for everybody here. When I came here, I was with my wife and small child. They took me to work in the sorting shed. My wife and child were sent to the showers. The next day, I am sorting through clothes, and
Hata mimi nilikuwa na bibi na mtoto wakauawa. We live here, we try to survive for one reason, revenge.
I find them by accident. This is the way I find that they are dead. My wife, my child. But what is there to do but survive? Yes, we sing, we dance, sometimes we make jokes, we make love. If not, we deny life.
We try to survive.
Work for them so we may survive, and we survive for a reason.
One reason, revenge.
Revenge. And someday we will have it.
Snow akamwambia, I'll do anything for revenge, even die for it.
I do anything for revenge, even if I have to die for it.
Hakika nitang'ang'ana kufanya kila kitu ili niweze kulipiza kisasi juu ya wazazi wangu, hata kama itabidi basi nikufe, nimeapa heri nikufe. Kijana wetu basi bila shaka pale Snow amejua ukweli na ameapa wakati revenge itafika angependa kufanya revenge. Sasa Sergeant huyu anakuangalia na ile wahaba sinaye Naomi anakuaga na mtoi, na watu wote wameshajua Naomi anakuaga na mtoto wa rais, na ni kinyume na sheria za sergeant. Hapa hakufai kuwa na mtoto, no children in Sobibor. Kama watu wazima ambao hakuna kazi wanajua wanauawa, je mtoto? Hawawezi wakataka kusikia kitu kama vile mtoto ara zenyewe hizi. Sasa makosa ni kuwa wakati ambapo sergeant alikuingilia, mtoto alilia. Makosa. What? Check maneno. No babies in Sobibor.
Use.
Do you think? Please don't kill.
Sobibor.
There's no babies in Sobibor. Toa sura. Akarushwa. Kisha akachukua mtoto. Cheki. Rukazo alikuwa mtaa na mtoto analia na nguvu, kwa hivyo watu wote wanafanya kazi karibu wa rais wanasikia. Kwanza alishikwa kama ni wa mnyama.
In a good mood today, I'm going to let you live.
Kwa sababu sina hasira leo, nitakuacha ukiwa uhai. Kitu kisicho cha kawaida. Nipatie mtoto wangu. What? I offered you a chance to live. Nimesema sitakuua.
You don't understand. I'm offering you a chance to live.
Yeah, wacha niue mtoto, wewe uishi. Wewe. Gikorora. Alijam. Unanitemea gikorora. Na nimekupatia chance. Pigwa risasi Naomi. Mtoto akalia, mtoto akalia, mtoto akalia. Na watu wote wanasikia. Mtoi. Pigwa risasi. Wako diki karariki.
You could get out of here.
I'm getting out of here. Ithaka alisema hapana. Mtoi amemalizwa. Naomi amemalizwa.
We disappear into the forest.
Akamwambia hapana. Heri tujaribu na tutafute namna ya kuhepa. Tuingie jangwani. Hata heri basi tujuage ni vita tunapigana kuliko kukaa hapa ati kazi yetu ni kuuawa. Manze, this is not fair. Tukae tu tugoje again time we can die. At wakati wote tunaweza kufa. Hiyo sio maisha. Ala, hayo sio maisha. Siku iliyofuata basi, karibu kila siku nilikwambia kuna kujaga ramoshi ambao imekubebea majuzi. Na ukijulikana hakuna kazi unajua unapelekwa kwa showers. Unaona? Kwa showers ni pale basi unaenda kuwasha moto. Sasa mama moja basi Rashaka pale alikuja akapatia Rayon zawadi, lakini Rayon alimwambia we don't take any gift.
Hatujaruhusiwa kuchukua zawadi yote.
You're not allowed to accept tips, money.
No.
Mama alimsisitiza basi, alisisitiza akamwambia tafadhali chukua hii tu. It's for good luck.
It's a souvenir from Holland.
Chukua tu.
Are there any other Dutch people already here?
No, this is the first time.
Na akaambia mama, whatever you do, say you are a professional. Sema kuna kitu unajua hata kama ni nini, sema tu kuna kitu moja unajua. Aya. Chati naye hapa alitazama huyu mama akamhurumia, akamwambia whatever happened, say you are professional. Whatever happens, say you are a professional.
Take your baggage, yeah? Don't lose it.
Thank you, I don't.
Sema kuna kitu unajua.
Nurses or laundresses, raise your hand. Whatever it is, say you're a professional.
Yeah, whatever it is, say you are a professional. Tafadhali. Na niĩ ndikwĩrĩte ũndũ, tathi kũrĩa ũrathiĩ. Hawezi akataka ajulikane, lakini aliyokuwa maisha yule mama. Juu ukisema wewe sio professional, unapelekwa kwa showers. Kwa showers ni kuuawa. Sasa wao huwaga wanatoa stress tarehe kama hii. Unaona? Hivi ndivyo basi huwaga basi wanatoa stress. Kuja basi kucheza mziki. Mothe tururie. Ruinagwo atĩa ruinagwo ũũ? Maisha ni mafupi na mimi sijifungi. Ni mziki. Unaona? Wanakula mziki. Lakini kidogo hivi Snow alikuja akamwambia Push, hakika I want you. Lakini Push akamwambia I am 26 years na wewe uko 18. Utaweza kweli?
You tell me you don't know how to say things like that. Shlomo, I'm 26. Why don't you ask one of the younger girls?
Mbona tutafute basi tusichana tudogo? Akamwambia unajua nini? Thikũ ici rwĩmbo rũrainwo ũguo. Maisha ni mafupi na mimi sijifungi, miaka yako haijalishi, bora ni kurange. Hakuna story mingi. Okay, shall know about it.
You see.
We shall see. Nĩthĩ kũnengereria mĩrigo o gũtirĩ ona wacemania na cũcũ rĩ bata nĩ mwaiguithania tondũ maisha nĩ makuhĩ. Maisha ni mafupi, yani kuna pale fulani wanaendaga kumaliza stress. Sasa moja kati ya zile siku basi walikuwa wanafanya kazi ngumu kule, basi wana Jews kule hapa basi upande wa Sobibor. Cheki mzee mmoja kama huyu, yani amini usiamini, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kila siku lazima mtu mmoja ujitolee upigwe, lazima ujitolee upepetwe na Mjerumani mpaka wakati ule Mjerumani atachoka. Ati ni mazoezi ya kupiga watu. Sasa ma prisoners, majews watatu, wawili kwanza walitumwa kwenda kuteka maji. Unaona? Walitumwa kwenda kuteka maji na wakapewa basi soja. Hawakupewa hapa basi guard, walipewa soja awapeleke. Manga yomuthi turumiria kumeria. Na wameapa. Si wamepelekwa kuteka maji mtoni, wamepewa soja moja atapenda. Palipo wanakuja kuteka maji, waliagana fire maridadi, kisha mudhe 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 leta bunduki wakaumeria maridadi.
So,
Hai, na hivi jana megaagaa, hebu tuangalie kitu kana kuendelea. Yule alienda kuja kuleta ripoti, wacha wale maprisoners wengine wasikie kuna wawili wamefaulu kuhepa na wakaenda kabisa. Ni wakati wa lunch, na ukikula lunch utakula chakula kingine tu lunch. Abana nasema kitu gani? Vijana wawili wamekwenda tayari, wamechukua bunduki, wamekwenda tayari. Nini? Kama jeshi oye, ni kule kura. Nini? Wale wengine walikuwa hapa 13 wakaamua kuhepa. Ihinda nĩrĩo rĩrĩ. Ni ihinda rĩa kinya rĩrĩa mwathani augire na kuumeria, waliamua kuumeria shesha. Hawa wakakamata wawili kawa ni kitanzi, lakini hawa basi walikuwa too late, walikuwa too late. Mwanzo wanafuatwa kinyama. Ni ihinda rĩrĩa mwathani augĩte, ihinda rĩa kinya, nĩrĩo rĩrĩ, ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Lakini wapi, kuna segenge walikamatwa wote 13. Makosa, makosa tena makosa kubwa mazaidi. 13 walikamatwa, lakini wale wawili walifaulu kuhepa na wakaenda kabisa, hawakupatikana. Sasa majuzi wote waliitwa kwa parade.
this morning, two prisoners escaped from North Camp.
Leo asubuhi wawili wamehepa, 13 wengine walijaribu lakini hawakufaulu.
In other prisoners.
Huku akasema ili kuwe iwe onyo na ili mtu mwingine asiwahi jaribu kutoroka kutoka hapa kwa Sobibor.
Nitawafanyia kitendo cha unyama.
More escape attempts.
No more escape attempts in Sobibor. Do you get that?
There will be no more escape attempts in this camp!
There will be no more escape attempts in Sobibor. Na ili iwe funzo kwa mwingine mwenye tamaa na mawazo kama ya kuhepa, hawa watu wote 13 nitawaua. Na sio tu kuwaua, nitawaua.
You.
Na kila mtu ambaye anakufa atatafuta partner in death. Nyinyi watu ambao mko hapa, unaenda unachagua mtu mmoja pale, mnakuja mnakufa na yeye. Lakini walisema we shall never do that.
Over.
Yaani nyinyi 13 ambao mmekamatwa, kwa wao 13 waende kila mtu achague mwenzake mmoja ambaye hakujaribu kutoroka, aje awe partner yake katika kifo.
Do it now!
Do that. Enda uchague mtu mmoja ambaye mtakufa na yeye.
We'll do it.
None of us will do that.
We will never do it.
We'll never do it. Nawezaje niende nichague mtu ati akuje tukufe na yeye? Waliambiwa ni sawa, mtakataa kuchagua mmoja wa kufa na yeye, lakini kama hamtachagua mtu mmoja, basi badala kuwa kufa mkuwa 26, mtakufa mkuwa 50.
Unit select 13 to die with you. Then I will select 50.
I will select 50. Kama hamutachagua kila mtu achague mtu mmoja moja, muwe 26. Kama hamutachagua kila mtu achague mtu mmoja moja kufa na yeye, mimi mwenyewe sergeant nitachagua watu 50 wakufe na nyinyi. Kwa hivyo chaguo ni lenyu. 20, mchague wengine 13 ama mimi nichague watu wengine 50. Kaba 13. Leo sasa mtu anachagua mtu mmoja tu kufa na yeye. Kila mmoja anachagua mwenzake wa kukufa na yeye. Just imagine. Wakine tuthie mwendogo yangu. Unachagua mtu kukufa na yeye. Sasa unachagua best yako. Cheki maneno. Ndugu, tulialika. Tulialika ndugu. Unachagua mtu Ngai ũteithie ndikoyo, Ngai ũteithie ndikoyo. Ndugu yangu, twatemwo rĩmwe, twatemwo rĩmwe ndugu. Twategwo rĩmwe, reke twambate o rĩmwe. Ngai. We jirani, we jirani, reke twambate. Pole sana best. We jirani. Mwathani. Kila mtu anachagua mmoja, kila mtu anachagua. Nĩnjũĩ nĩ wagira mũthoniwa, mũthoniwa, nĩnjũĩ nĩ wagira. Oi, Githua akachukuliwa. Ngai, huyu naye aliamua kuchagua mtu mmoja. Oi, Githua amechukuliwa. Akakufa na best yake. Oye. Kijana wangu, munio wakwa, kengwehereria thĩna ũyũ. Munio ndũkamake, ndagũcagũra tondũ wĩ kĩboi kĩa mi, we nĩ kijana wangu, sitaki kuachia shida. Ũguo mũthee no kai. Kaya ndũnangenia ĩ. Ndũnangenia. Yaani kila mtu alichagua mtu moja moja ukufa naye. Manake wasingelichagua kila mtu moja moja, kungeuawa watu wengine. Juu ya wao 13 kungeuawa watu 50. Sasa wakaona yenyewe wacha kufe 26 kuliko kukufa 63. Kimwana yako.
And now again.
Wakaamua sasa hii ni kuwaonya. Mtu yeyote ambaye ako na mipango ya kutoroka ajue sio wewe tu ambaye tutaua, tutaua yeyote ambaye atabakia. Ukijaribu kutoroka kwa moja, leo tumechagua kila mtu moja moja, next time mtachagua kila mtu watu watano watano. Angalia watu wakikufa. Maskini. Bavara inoni washagura kweli, kaindu gutija gai.
Scharführer Forrester? Yes, Hauptscharführer Wagner.
Shoot them. Maskini wa Mungu. Jews. Mungu wa Israeli. Naramuana. Wote. Aya, nyeshe marisasi kumalizwa. Na hiyo ni onyo kwa mwingine aliye na nia kama hiyo. Na usisahau akina Leon wanapanga kuhepa. Huyu Crochet hakufurahia. Kuna guard moja kwa jina la Crochet na ambaye hakufurahia. Crochet hakufurahia hata kidogo. Crochet hakufurahia. Sasa sino alimuuliza, what do we do? Na tuna mipango ya kura. Ambia kila mtu tupatane jioni.
Lazima tupangue hiyo mpango.
8 o'clock.
Lazima tupangue. Saa 2 usiku tupatane. Sasa wakati walipatana waliona hapana. Wanapanga kuhepa wakuwe watu wachache. Wanapanga kuhepa wakuwe watu wachache. Lakini sasa venye inaonekana wenye watabakia watakuwa kwa taabu. Kwa hivyo Riona kadai chenye ambacho kinafaa kufanywa kama ni kuhepa, watu wote ambao wako kwa hii camp wahepe.
And there will be. Therefore, the escape plan must be for every prisoner in Sobibor.
Yeah, the escape plan must be for every prisoner in Sobibor. Guy, andũ angĩ matakiũĩ kũũra. Lakini akadai hakuna. There is no way tuhepe, tuache watu wengine wakiendelea kuteseka. Lazima kama ni kupanga kuhepa, tutahepa sisi wote. Watu wote ambao wako hapa Sobibor lazima tuhepe. Mwanzo sisi wenyewe tukifaulu kuhepa, wenye tutaacha watauawa. Tukihepa tukiwa watu 20, kutauawa watu 100. Kwa hivyo chenye ambacho tunafaa kufanya, tuko watu zaidi ya 600 hapa Sobibor, lazima tupange na tuhepe na wao wote. Sawa? Wote walikubaliana. Lazima watafute mbinu, lazima watafute namna ya vyenye ambavyo watahepa wao wote. Prisoner yoyote ambaye ako hapa Sobibor lazima aweze kuwekwa kwenye mpango wa kuhepa. Mwanzo wenye wataachwa watauawa.
50 yards long. But how do we do that?
Kai tukiwa ya kuura kuduku. Lakini Riona aliwaambia there is a way. Wherever there is a will, there is a way. Venye ambavyo tunatamani kuhepa, kuna namna ya kuhepa. Ile kitu iko, lazima tutafute hiyo mbinu, lazima tutafute hiyo namna. Mwanzo kuhepa lazima tuhepe. Kuhepa lazima tuhepe na lazima tutahepa. Sasa jambo kubwa na chenye ambacho tunafaa kufanya ni kuhepa. Sasa ni wapange venye ambavyo wataweza kuhepa. Alright. It's rough kidogo pale, lakini zaisha punde si punde. Alright. Sawa sawa. Sasa wanapanga kuhepa, lakini je, watahepa namna gani? Lakini punde si punde, kumbe wakati vita zilikuwa zinaendelea, Wajerumani waliweza kukamata wanajeshi wa USSR Usoviet. Rocha hawa aliyekuwa ndani ya Brian Fury, mmoja kati ya wenye waliweza kukamatwa, jina lake la Selemani Shasha, Russian Army, USSR Soviet Army. Wewe wamekamatwa ni maprisoners. Neto nyitirwa na kuja wakicheza basi Marussian USSR Soviet Army wamekamatwa pia, wao ni maprisoners of war hapa basi kwa hii camp la Hitler. Russian Army are prisoners too. Elwa, wakati vita za dunia zilikuwa zinaendelea, wale hamko mmezaliwa, nyinyi wenye hamko mmezaliwa, wakati vita zilikuwa zinaendelea za pili za dunia, vita ilikuwa worldwide. Sasa Leon alikuja kaambia namna gani, kuna Marussian wameletwa, ni maprisoners, maybe mnaweza saidiana na wao kuhepa. Juu pia huyu Crochet anataka akina Leon wahepe. Okay, ambia huyu mkubwa wao nataka tubonge. Mkubwa wa mnene wa jeshi ya Russia, mwambie nataka tubonge na yeye. Crochet ni juzi, lakini basi waga na anatakia hawa watu mazuri. Na hapa napo kuna Ibrahimu. Kuna watu aina mbalimbali. Sasa waliamua kumuita Sasa. Sasha. Sasha ni yule Racha Hawa, ili wamuulize vita zimefika wapi na kama ziko karibu kuisha. Mwanzo Racha Hawa wale Russian soldiers wamekamatwa hivi karibuni. Kwa hivyo wao walikuwa kwenye vita na wanajua venye vita inaendelea. Kwa hivyo waliamua basi kumuita zaidi. Kwanza huyu Rayon aliambia watu wakae hapa, kuna mtu ametoka kwa vita ndani na atakuja kuwapatia story kuhusu venye vita inaendelea. Kwa hivyo hapa basi wanamgoje ure Shasha. Shasha ni jina lake basi bila shaka kwa Racha Hawa. Ala, ilo nakwambia wakati vita za dunia zilikuwa zinaendelea dunia mzima. Ukisikia vita za dunia si ati ni jina, ni vita zinapiganwa kila pahali duniani, kila nchi.
Lieutenant, I'm Leon Feldhendler.
Mimi ndiye Leon Ferdinand.
Huyu ni mwenzangu. Naye aliwaambia hapa basi yeye jina lake ni Sasha.
I'm in energy.
Thank you. We would like very much to know what's happening in the outside world. Would you tell us?
Unaweza tuambia nini kinaendelea? Ukinyeta atiriri itura ria kamburi ni ikinyirire.
Please.
How far away is your army?
Ya wanajeshi wamefika wapi? Karianito kurianwo. Karianito kurianwo haro ite manangitor munor kwina haro cia mahioro cia maridadi. Sasa yeye anawaelezea venye vita yani zimefika.
I'm afraid here we must.
Na sasa akawaambia ile kitu iko, hakuna wanajeshi watakuja kuwasaidia, we must help ourselves. Sisi ni wanajeshi pia tumekamatwa, lakini kama mnahitaji usaidizi, pengine mjisaidie nyinyi wenyewe. Mwanzo wanajeshi wana kazi nyingi sana za kufanya, hamna namna wanajeshi watakuja kuwasaidia. Kwa hivyo hapa basi, huko Riona alimwambia hapa basi, why can't you help us and we help you? Mbona tusisaidiane kuhepa? Mwanzo kwa hii river camp people are dying every day. Nyinyi wanajeshi mko na ujuzi na sisi tunajua venye huku kunakaa. Tunaweza saidiana, we plan an escape.
They're locked in the tent.
Good night.
Good night. Wakaambia Ramasi watapatana siku itakaweza kufuata muda kama huo huo na wakati kama huo. Lakini Marasha wenzake walikuja kumuuliza Racha hawa, iko haja gani ya kutumia civilian kuhepa na sisi ni wanajeshi? Lakini hawa kadai tunaweza tumia hawa raia, manake wamekaa huku sana, wanajua hii basement vizuri. Maybe we can use them.
Handle it ourselves. He's trying to use us.
Racha aliwaambia hapana, they will not use us, we shall use them.
Place. Maybe we should use him.
Yeah, we should use him. Tumtumie Rion na wazee wake kuescape. Okay. Sawa sawa bishi. Tukuje kuona venye mambo basi aliweza kuponea mwanzo hapa basi bila shaka pale ilifika ni wakati wa msosi. Wenye wanafaa kupatiwa chakula wa kwanza ni wanajeshi wa Russia. Kwenye huu basi muungano wa maprisoners. Kauko. Sasa wenye wanapikaga msosi wanaitagwa punda. We fuda. Ilionesile kile ko hia. Patia watu, you have 10 minutes.
Everybody fed. The thanks to the
You have less than 10. Faster. Na sasa atijue ni punda, ili ufanye kazi haraka lazima upigwe mgongo. Jue ni punda. Lazima ukae ukipepetwa mgongo. Mgongo wako mani wahorirwo. Sasa ni kugawa chakula faster faster. Haraka haraka. Nikifuda. Mbona unafanya polepole namna hiyo? Oi. Chakula unawekewa kidogo, hata kijiko inaweza ingia na itoke bila kitu. Kijiko inaweza ingia na itoke bila. Nikifuda we. Ha? Fuda ino nikireka kahorogo. Fuda. Fanya haraka, alianza kupepetwa. Anapatiana msosi na bado anapepetwa. Oi. Fuda kaparo. Naona taabu. Kaparo the puda alipepetwa mpaka akawekwa chini akipepetwa. Ah, huu ni ulimo racha hawa rijam. Racha hawa rijam shasha. Lakini alikamatwa na Leon akambo, they will kill you. Alright. Anagotire kule irio renge. Hakuna ura chakula tena kumamayo, kila mtu arudi kazini, hakuna chakula. Mbona mjakula chakula mapema? Wewe chakula ogo. Hakuna chakula. Oye, wanamwaga. Sasa racha hawa rijam alikimbilia basi Kaparo. Oi Kaparo, waigua atia?
Manjĩtaga atĩ bunda wagayoka ũraibako cia ng'ong'o ũyũ ng'ong'o wakwa ũrĩa wonete.
Wewe. Hata kama wewe ni soja, you are still a prisoner. Onani ndikũnyua. Tai uji yenyu sitaki. Jesu nĩaugire to mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo. Sikuli. Ndo inyuĩ jeshi cia Russia njiguaga mũrĩ oru mũno. Kenya mbere kweherere. Kila mtu arudi kazini. Sasa pia hapa Rachawa ndio aliona kweli yenyewe. Hapa sio pahali pa
Only need us as long as the trains keep coming in.
The more people who know of an escape plan, the less chance of success.
Yes, of course. That's why it's absolutely essential that it remain a secret until the last minute. Then everyone must get a chance.
I will need a detailed map of the entire camp.
We can get that for you. We can also Get you a fairly good map of the minefields outside the camp. Minefield. Except for the front gate, it runs all around the perimeter of the camp. You see, terrifying they are us.
Alimwambia vizuri zaidi hapa basi bila shaka pale venye watu wengi wanajua namna ati tuna mipango ya kuhepa ndivyo ambavyo tunahatarisha. Kwa hivyo lazima watu wasijue tuna mipango ya kuhepa, lazima watu wasijue wale watu na akamwambia hapa ile kitu iko, tukionekana na wewe kila siku kutajulikana tuna mpango. Kwa hivyo ile kitu iko lazima utafute kamanzi, tukujaga tuonekana tuko wengi. Tukionekana na wewe kila siku sisi peke yetu itajulikana kuna mipango fulani tuko nayo. So the best thing wewe ufanye hivi, utafuta kamanzi fulani. Lachao akasikizana na Rayon kwa Rayon ataleta kamanzi fulani.
It's got to be somebody completely trustworthy. Give me 24 hours.
Na ikasemekana mtu yote ambaye anaonekana hawezi aminika auawe.